Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Yakulu tabaraka wa taala jalla biula, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijarat allati tunjikum min adhabin alim, ila akhir alaya. Waqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalath, ila akhir alhadith. Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nimetanguliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yameanza na maelekezi yake akiuliza, hal adullukum ala tijara, je, nikuonesheni nikufahamisheni biashara ambayo itakayekuokoeni na adhabu za Mwenyezi Mungu ziumizayo? Kwanza kabisa, tu'minuna billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara kubwa kabisa ni imani. Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa ameanza katika neno la imani? Makusudio yangu kuitanguliza aya hii ni kwamba kutoa chochote mtu anachokusudia kutoa kunataka imani na kinataka yakini ya kile unachokitoa kwamba kitakunufaisha wewe katika uhai wako wa sasa ulionao, aidha na maisha ya baadaye ya akhera. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu akaanza kwa kusema hal adullukum ala tijara, ni kuonesheni biashara ambayo itakaye kuokoeni na adhabu iumizayo. Biashara ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Lakini baada ya hapo akaizungumzia swala zima la kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoa kunataka imani, na wanaotoa baadhi yetu sisi wengi huhesabu kwamba wenye kutoa ndo matajiri, lakini hapana tajiri. Alghaniyu min alghani, tajiri miongoni mwa matajiri ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo anayeturuzuku waja wake, viumbe wake wa aina mbalimbali, kama ambavyo alivyojisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu akisema, wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, hapana kiumbe chochote kinachotembea katika mgongo wa ardhi ila mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekiruzuku. Kwa maana hiyo basi, wanayetoa sio matajiri, bali wanayetoa ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakizingatia kwamba hicho wanachokitoa ni Mwenyezi Mungu ndio aliyowapa, na Mwenyezi Mungu ndio anarejeshewa na hao wanaowapa kwa njia ya kukopeshwa na kumkopesha Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu atawarejeshea kuwalipa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatanguliza hapa kuonesheni biashara ambayo itakayokuokoeni na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutoa, ndugu zanguni Waislamu, ni jambo ambalo sisi Waislamu tumelipa kisogo, tumeliweka nyuma kabisa, na matokeo yake tumejenga tabia ya kungojea wafadhili. Mfano mdogo sana ambaye ninataka kuutoa mbele yenu watukufu Waislamu, lao tungelishikamana Waislamu kwa hali zetu ndogo ndogo, na wale wenye hali za nafuu na wale wenye hali za kati na wale wenye hali za juu, tukashikamana kwa pamoja, tukatoa kila mmoja kile ambacho Mungu amemruzuku, maana yake tusingesimama leo kungojea wafadhili. Lakini nataka niseme kwamba watukufu Waislamu, tunapotoa tunajiokoa sisi, mali zetu tunazihifadhi.
kutokana na uadui wa kidunia, majambazi, wezi na kadhalika. Kwa hivyo tunapotoa tunajiimarisha sisi wenyewe. Na moja katika sadaka ambazo Mwenyezi Mungu anazozipenda na ambazo zitakazotuokoa sisi ni sadakatun jaria, sadaka itakayoendelea baada ya uhai wako, kama ambavyo alivyotuainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyoileta kwenu, na hadithi maarufu, hadithi mashuhuri, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath ila akhiri alhadith, kwamba anapokufa miongoni mwenu mwanadamu, basi naye mambo yake matatu humalizika isipokuwa vitu vitatu: sadaqatun jaria, au ilmu yuntafau bihi, au waladun saliha yad'u lah. Ni kwamba atakapokufa mmoja wenu mambo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vitatu. Moja ni sadaqatun jaria, sadaka ambayo utakayoitoa katika uhai wako itakayoendelea baada ya uhai wako kumalizika hapa duniani ukaenda katika maisha ya akhera. Na moja katika sadaka zenye kuendelea ni majengo ya madrasa, kujenga madrasa, kujenga misikiti, kujenga hospitali na kadhalika. Vitu ambavyo hivi tutakapovifanya ndivyo vitakavyotufaa sisi baada ya kufa kwetu. Mathalan, umechimba kisima, watakaofaidika ni wale ambaye watakayekitumia hicho kisima, lakini pia na wewe akaunti yako akhera inaendelea kusoma, utaendelea kupata thawabu kupitia kisima chako uliokuwa umechimba. Waislamu wengi hatupendi kuwekeza katika sadaka ambazo zenye kuendelea. Waislamu wengi tunapenda kuwekeza kwenye sadaka ambazo zenye kupitwa na muda. Mfano kama sadaka ya chakula inasaidia kwa muda mchache, na mtu huyo unayemsaidia kwa chakula pia anastirika kwa muda mchache. Lakini huyu huyu maskini ukimwekea vyanzo vya kuendelea kuingiza kipato chake, basi kwa maana hiyo atakuwa amejitosheleza. Kwa hivyo tutafuteni sadaka zenye manufaa, sadaka zenye kuendelea. Tusitafute sadaka ambazo zinakunufaisha kwa muda mchache, na yule uliomnufaisha na yeye kwa muda mchache ataendelea kubaki na njaa yake ile ile. Lakini ukimwekea mfumo maalumu wa kuendelea kuistiri njaa yake, maana yake utakuwa umeokoa jamii nzima ya Kiislamu. Kwa hiyo nawahusia Waislamu kwamba tudumu zaidi katika sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea baada ya kufa kwako. Kila kitu kina ubora wake. Ubora wa sadaka ni ile ambayo yenye kuendelea katika uhai wako na baada ya uhai wako, na malipo yanaendelea kupatikana na uliowaachia pia wanaendelea kunufaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.